Amen, amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Umoja Church iliyoko Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tunaendelea na kipindi chetu ambacho tutakianza upya niseme, kipindi chetu cha maswali na majibu. Kipindi cha leo kitakuwa ni kipindi free kwa watu kuuliza maswali kutoka kipindi chochote ambacho walishawahi kufundishwa before au katika mazingira yote tunayoishi katika ulimwengu wa leo. Lakini kabla tujaanza kipindi chetu rasmi, ningeomba nimkaribishe Pastor Absalom Nasua, Pastor kiongozi makanisa ya Umoja Church, ili atufungulie kipindi chetu kwa maombi. Karibu Pastor Absalom.
Asante sana dada Priska, nimshukuru Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study kwa kutuandalia programu hii kama ulivyosema, ambayo ilikuwa imesimama na sasa imeanza tena kwa upya. Basi nitakwenda kuomba. Baba na Mungu tunayekupenda na Mungu unayeishi, huu ni wakati mwingine tena tumekuja kupitia madhabahu ya Bible Study ili kujifunza. Asante kwa ajili ya hii programu ambayo Mungu ilikuwa imesimama kwa kitambo, lakini kwa neema yako Mungu siku ya leo inakwenda kuanza tena. Nami Baba nakwenda kuweka programu hii mikononi mwako katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen. Asante sana, asante sana Pastor Absalom Nasua, Pastor kiongozi kanisa ya Umoja Church, kwa kufungulia kipindi chetu rasmi kwa maombi. Basi mimi bila kupoteza muda ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kukianza kipindi chetu rasmi cha siku ya leo, kipindi chetu cha maswali na majibu kwa muda wote wa saa nzima. Karibu sana Brother Jerry.
Amen. Asante sana Dada Priska, na nimshukuru vile vile mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja Pastor Absalom Nasua kwa kuweza kutufungia kipindi kwa siku ya leo kwa sala. Karibuni tena wote katika kipindi hiki cha Bible Study. Kumbuka basi kwa hivi sasa laini zetu wote zipo katika mute. Muda mfupi tu ujao utaweza kuingia hewani moja kwa moja katika sehemu yetu ya maswali na majibu. Na kumbuka basi nafasi yako nyingine ya kuendelea kujidunulizia baraka zako na kwa Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuwa shemasi. Kamata ile message ama ile flyer ambayo ulikuwa umetumiwa, iforward kwa watu wengine wawili, watatu, wanne, watano, popote pale walipo duniani wanaozungumza Kiswahili, ukiwataarifu kwamba kipindi chetu cha Bible Study kiko hewani. Naam. Sasa baada ya hapo labda niseme tu moja kwa moja kwamba ufafanuzi kidogo wa hizo kauli ambazo umeweza kuzisikia kwamba kipindi kilikuwa hakiko hewani kwa muda. Kwa wale ambao ni wageni ama kwa wale ambao huwapati nafasi kuingia mara kwa mara, maana yetu ni kwamba sehemu ya kipindi ambacho kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni maswali na majibu. Bible Study kama kawaida ipo hewani kila Alhamisi, lakini kuanzia hivi sasa kila Alhamisi ya mwisho ya mwezi kutakuwa hamna mafundisho ya kufundishwa kwa maana ya kufundishwa, bali kutakuwa kuna kufundishana kwa maana ya maswali na majibu na majadiliano. Katika kipindi kama hiki basi utakuwa na walimu mbalimbali ambao wako katika line. Vile vile utaweza kupata nafasi hata wewe mwenyewe kuchangia ama kujibu swali kutokana na vile ambavyo unaelewa Biblia. Utaratibu wetu ni kama kawaida, line zote zipo katika mute. Utakapokuwa tayari kuuliza swali ama kujibu swali ama kuchangia katika swali, utabonyeza alama ya nyota nambari 6, yani star 6, itakutoa katika mute. Utajitambulisha japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, and then utakuwa hewani. Wakati kuuliza swali, jaribu sana sana kukaa ndani ya dakika 2, kwa sababu ni swali. Unapokuwa unajibu ama kuchangia, natamani ubaki katika dakika 2, lakini nitakuelewa vizuri kama ukienda kwenye dakika 3 pale ambapo inatakiwa. Na wakati unazungumza, aidha kutoka kwangu ama kutoka kwa Dada Priska, utaweza kumsikia mmoja wetu akiweza kuingia kuinterject kama kuna swali la nyongeza ama kutaka ufafanuzi katika lile swali lako ama maelezo zaidi katika jibu lako. Kwa hivyo utaratibu wetu utakuwa kwa namna hiyo, na nina imani kabisa kwamba wote tutaweza kushiriki. Nitawatajia baadhi ya watumishi. Nikisema watumishi ni mchanganyiko kati ya wachungaji, mchanganyiko kati ya walimu, maaskofu kama watakuja na kadhalika, ambao naona katika line, na kutajia hao ili unapouliza swali lako, kama ukitaka swali hilo liende kwa mtumishi fulani, unaweza ukasema.
Lakini vinginevyo dawati linaweza likaingilia likaona swali fulani fulani jaribishe kulijibu, ama swali fulani libaki kama lilivyo, mtu yoyote aweze kulijibu. Kwa hivyo mlisikia sauti ya mchungaji kiongozi Pastor Absalom Nasua, namuona katika line, namuona mtumishi wa Mungu Pastor Albert Momanyi, namuona mtumishi wa Mungu Pastor Elisa Mangesho, namuona vile vile mtumishi wa Mungu Mama Elizabeth Okoth, Sister Kasapira kutoka Houston vile vile namuona katika line kwa hivi sasa, na nafikiri vile nilimuona mama mchungaji Priska, yes, namuona mama Mtashobia vile vile yupo katika line, na kutambua vile vile Pastor Grace, nafikiri natamka vizuri jina lako, Kosgei, kutoka pale Columbus, Ohio. Kwa hiyo hiyo ni sample tu ya elimu ambao wapo. Kama nilivyosema, unavyo swali lako na kuna vile mtumishi wa Mungu dada Olivia kutoka pale New Jersey. Karibuni sana. Naam, kwa hiyo tunaingia katika moja kwa moja kasema maswali na majibu. Angalia simu yako kwa hivi sasa upo katika mute. Tafadhali bonyeza alama nyota nambari 6, jitambulishe japo kwa jina la kwanza, and then utaweza kuwa hewani kwa dakika 2. Kumbuka ni open mic, swali lolote, aidha katika kipindi umeshiriki katika Bible study ama kipindi umesikia katika prayer line, ama ni swali katika somo lolote ama chochote ambacho unakifahamu kibiblia ama kiitikadi ambacho nataka kukizungumzia. Karibuni. Karibu karibu, mtu yoyote, bonyeza alama nyota nambari 6. Okay, najua tuna kawaida fulani ambayo inahitaji maombi pembeni ya kutigana tigana, mtu wa kwanza aanze. Basi nitaanza na swali la kwanza ambalo lilikuja katika dawati letu la Bible Study. Hili limekaa katika limeulizwa kama lifuatavyo. Najaribu kulisoma kama lilivyo. Anamuuliza swali, jina lake lipo kapuni. Anasema kwamba yeye amekulia katika usabato kabla hajaokoka, alikuwa ni msabato, lakini kuna swali ambalo linaendelea kumpa shida katika dhamira ambayo inamsuta kila siku. Anasema kwamba tunasali ama kupumzika Jumapili ambayo ni siku ya kwanza ya juma na sio Jumamosi ambayo ni siku ya saba ya juma. Tafafanua hapa kidogo kwamba kwa nini tunasali ama kupumzika Jumapili ambayo ni siku ya kwanza ya juma na sio Jumamosi ambayo ni siku ya saba. Je, ni kutokana na amri 10 za Mungu ama hapana? Tuanze hapo. Hili swali liko open kwa mtu yoyote. Ama basi kwa kuanzia naomba nianze na mchungaji Nasua. Wa Sabato, je, siku ile ya kupumzika, siku ya mwisho, je, ni Jumapili ama ni Jumamosi kibiblia?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kama tunavyojua, siku ya Jumamosi ndiyo siku ambayo inajulikana ya kwamba ni siku ya Sabato, na ndiyo siku ambayo inajulikana kama siku ya mapumziko, na hii ni kutokana na historia au tradition ya Wayahudi kuanzia pale mwanzo Mungu alipokuwa ameongea na kina Musa na nini kwamba siku ya Jumamosi ni siku ya kupumzika, siku ya Sabato. Lakini Yesu alipoingia sasa, alikuja akajiintroduce yeye kama Bwana wa Sabato. Kwa hiyo yeye ndo anapaswa kuangaliwa kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu ndio Bwana wa Sabato. Na hilo ni jambo ambalo alikorofishana na Wayahudi kiasi ambacho ni one of the things ambayo ilisababisha Yesu kuuawa, kwa maana alikuwa anafanya kazi siku ya Sabato, alikuwa anaponya siku ya Sabato, na ile ilikuwa inaonekana kama ni jambo ambalo sio sahihi kwa mila za Kiyahudi na kulingana na amri ya Musa. Lakini yeye alisema mimi ndio Bwana wa Sabato. Sasa kwa nini sasa sisi tunatoka kusali Jumamosi tunakwenda kusali Jumapili? Sisi tunasali Jumapili kwa sababu ni siku yetu ya ufufuo, ni siku ya ushindi. Kwa hiyo kwa vile ni siku ya ushindi, Sisi ndio maana tunasali Jumapili badala ya Jumamosi, kwa sababu sisi tunakwenda ile siku ya ufufuo ambayo ilikuwa ni Jumapili. Kwa hiyo hiyo ndio maana ilituondoa sisi kuiangalia Sabato, lakini tukaamua kumwangalia Kristo ambaye alifufuka siku ya Jumapili. Nadhani Mchungaji Chove aliwahi kuzungumzia hili jambo kwa kina sana siku za nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Sana sana baba mchungaji katika jibu zuri kabisa hilo.
Amen, amen.
Labda hapo hapo sasa limekuja swali la nyongeza, na nitakupa nafasi ya kwanza kama kuna mtu mwingine akitaka kuchangia vyovyote kuchangia. Je, kwenye Biblia black and white kuna sehemu ambayo imetingua hilo? Kwa sababu tunafahamu kama ulivyoelezea vizuri kabisa hapo kwamba ni wanazuoni baadaye walifanya maamuzi yao, lakini je, kuna chapisho la kwenye Biblia ambalo lilikuwa liwapa hiyo nguvu ama ilikuwa ni translation tu, kwamba kama ulivyosema kwamba baada ya Yesu tulikuwa tunapumzika Jumapili na sio Jumamosi? Karibu.
Ya, kwa issue nzima kuhusiana na siku, kuanzia Yesu alipoingia tu hapa duniani, moja kwa moja alishai criticize hiyo siku, kwa sababu Wayahudi walikuwa wanaangalia siku ya Jumamosi kuliko kitu kingine chochote. Ndio maana utakumbuka Yesu alisema, je, ng'ombe wako akitumbukia kwenye shimo siku ya Sabato hautamtoa? Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanaangalia siku kuliko kitu kingine. Sasa Yesu alipokuja alisema, mimi ndio Bwana wa Sabato, mimi ndio mnapaswa kuniangalia. Badala ya kuangalia siku tunamwangalia Kristo. Kwa hiyo Agano la Kale, unaposoma Agano la Kale, Biblia inatuambia ni kioo cha kutupeleka kwenye Agano Jipya. Kwa hiyo tunaangalia mambo ya Agano la Kale kwa lens ya Agano Jipya, kwa sababu sasa tunakwenda Agano la Kale lilikuwa linatuleta kwa Kristo, lakini Kristo ndio mwisho wa sheria. Ndio maana Biblia ikasema vizuri ya kwamba zamani zile Mungu alikuwa anazungumza na sisi kupitia manabii, na alikuwa anazungumza na sisi kwa njia nyingine pamoja na manabii, lakini nyakati za sasa anazungumza na sisi kupitia Kristo. Kwa hiyo kama anazungumza na kanisa kupitia Kristo, basi sisi tunakwenda na ile siku ya ufufuo. Lakini haina maana ya kwamba mtu akisali Jumamosi ni kosa, lakini ile siku ya ufufuo ni Jumapili ambayo sisi tumeamua kuiangalia.
Amen. Asante tena baba mchungaji, na naamini muuliza swali ambaye amejibanza kidogo kazini kwa sababu ya protokali ameweza kupata majibu ya maswali yake hayo. Nasikia sauti ya mtu mwingine, nafikiri kuna mtu ajiandaa kuchangia.
Bwana asifiwe.
Ongeza sauti kidogo mtumishi.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Nafikiri ni mtumishi Mangesho huyo.
Amen.
Amen. Yeah, ningependa tu vile kuongezea hapo kwa kusoma Warumi ule mlango wa 14 mstari wa 5 na wa 6, kwa sababu kama mchungaji alivyojibu ni sawa kabisa kwamba baada ya Yesu kuja ile hali ya sheria ya kwamba iliondolewa.
Naam, karibu.
Sasa mtu anajaribu kutafuta mstari wa kujaribu kusupport. Kwa kuna mstari hapo Warumi 14 ule mstari wa 5 na wa 6, unaweza usijibu directly, lakini angalau inatupa picha. Unasema hivi: mtu mmoja afanya tofauti kati ya siku na siku, mwingine anaona siku zote kuwa sawa sawa. Kila mtu na athibitike katika akili zake mwenyewe. Yeye aadhimishaye siku huiadhimisha kwa Bwana, naye alaye hula kwa Bwana, kwa maana amshukuru Mungu. Tena asiyekula hali kwa Bwana, naye pia amshukuru Mungu. Na naomba samahani nisome pia huo mstari huo wa 5 katika Biblia ya Habari Njema. Unasema hivi kwamba mtu anaweza kuifikiria siku fulani kuwa ya maana zaidi kuliko nyingine. Mtu anaweza kuifikiria siku fulani kuwa ya maana zaidi kuliko nyingine. Mtu mwingine anaweza kufikiri siku zote kuwa ni sawa. Kila mmoja nafuate msimamo wa akili yake. Anaadhimisha siku fulani, aadhimisha siku hiyo kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Naye anayekula chakula fulani anafanya hivyo kwa kumtukuza Bwana Mungu, maana anamshukuru Mungu. Naye anamshukuru. Kwa hiyo at the end of the day Ni kwamba ni focus ni kwa Mungu, sio tena sheria. Kwa hiyo chukulia kwa mfano, let's say labda mtu kutokana na ratiba zake, kuna watu wengine siku hizi wanafanya kazi Jumamosi, wanafanya kazi Jumapili, lakini wako off Jumatano, na makanisa mengi wanakuwa na ibada jioni Jumatano. Kwa hiyo kwa mtu siku hiyo ya Jumatano inaweza kawa ni siku ya kwake yeye kuabudu, ambapo unaweza kusema kwamba kwa context ambayo tunazungumzia sasa hivi ni siku yake ya Jumapili. Kwa hiyo mtu anayeamua kuabudu Jumatano kwa sababu labda ndio siku ambayo iko off, akaenda kanisani, ni sawa sawa na mtu anayeabudu Jumamosi, ni sawa sawa na mtu ambaye anaabudu Jumapili. Amen.
Amen. Sana sana mtumishi wa Mungu Elisha Mangesho akijibu swali hilo ama kuchangia katika swali hilo live kutoka pale Tulsa, Oklahoma. Nakushukuru sana katika hicho, na tuendelee. Angalia simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 6, utakuwa hewani, utaweza kuuliza swali ama kuchangia katika yale ambayo ameshazungumza so far. Naomba tuendelee. Naam, kama unazungumza husikiki, angalia tena simu yako, alama ya nyota nambari 6, star 6. Naomba nimtambue vile mtumishi wa Mungu Mwasambungu na kuona karibu, moja hapo kati ya watumishi ambao tunao kwa siku ya leo. Swali lingine imeingia kutoka studio hapa, nitaendelea hivyo, najaribisha kutokukaa sana maswali ambayo wanakuja huku, natamani watu waweze kuingia wenyewe, waweze kuuliza maswali ama kuchangia. Na swali hili nitaisoma kama lilivyo na nitajaribisha kurudi katika vitabu ambavyo vimetumika ili kujaribisha kuweka light. Kuna mtu anauliza hapo kwamba swali lake liko katika Marko 9:1, Marko 9:1 hiyo, na Luka 9:27, Luka 9:27. Na anasema, je, ni ufalme gani unazungumziwa hapo? Je, kwa hali ya sasa inawezekana kuna watu ambao hawataonja mauti au ilikuwa ni enzi hizo? Je, kuna watu ambao hawataonja mauti ama ilikuwa ni enzi hizo? Na kama nilivyosema kwamba amenukuu Marko 9 mstari wa kwanza, na hiyo Marko 9 kwanza inasomeka, akawaambia, amin nawaambia, pana watu ambao, narudia, amin nawaambia, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa, hata watakapoona ufalme wa Mungu umekuja kwa nguvu. Amin nawaambia, pana watu katika hao wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa, hata watakapoona ufalme wa Mungu umekuja kwa nguvu. Hiyo ni Marko 9:1. Na kama nilivyosema vile vile ametumia Luka 9:27. Kwa hiyo kama una Biblia yako tuhamie kwenye Luka 9:27, nayo inasomeka, nami nawaambia kweli, wapo katika hao wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa, hata wauone kwanza ufalme wa Mungu. Naomba nikuite mtumishi wa Mungu Mchungaji Momanyi katika hili swali. Kama uko katika nafasi nzuri ya kuzungumza, utabonyeza alama ya nyota nambari 6. Naona line yake bado iko locked, namuona kwa mbali, lakini inakuwa inamulika na kuondoka. Au nikaribishe mtu mwingine wakati anajaribisha kujiweka sawa. Mtu mwingine yote, whether ni mwalimu ama ni mtu mwingine, vile ambavyo umeweza kuelewa swali na vile ambavyo umeweza kuelewa. Kwa hiyo kwa kifupi kinachozungumzwa kwamba kuna sehemu ambayo imesema kwamba kuna ambao hawataonja mauti kabisa, hawatakufa mpaka watakapoona ufalme wa Mungu. Je, tunazungumza watu wa kale zaidi, pamoja na kwamba hili ni Agano Jipya, hivyo vifungo vilipo, ama kuna mtizamo gani tofauti?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nafikiri ni mchungaji Rwela huyo, karibu.
Amen.
Amen, amen. Nashukuru kwa swali hilo, nitajibu kwa kifupi tu, lakini tukumbuke kwamba kuna mauti mbili. Kuna mauti ya mwili huu kutengana, roho kutengana na mwili, lakini pia kuna mauti ya kufa kwa dhambi na kutengana na Mungu kabisa. Sasa tukienda upande wa mwili kutengana na, tukienda katika mauti nafikiri ambayo anaizungumza hapa huyu kulingana anavyozungumza, tukienda kwenye mauti ambayo ni ya mwili kutengana na roho au mwili huu tulionao kufa, tukisoma kwenye Paulo alizungumza kwa kifupi katika Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa tuanzie mstari maybe wa 16 mpaka wa 17 pale nitasoma. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, na sisi kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao. Kwa mantiki kwamba kuna watu ambao wakati wa unyakuo kuna watu watakuwa bado wako hai, katika huu mwili tulionao, lakini tunatambua kwamba mwili huu hauwezi, mwili huu wa kibinadamu ni lazima tubadilishwe. Kwa hiyo huu mwili wa kibinadamu utakufa, huu mwili wa nyama tunaozungumza utakufa, lakini tambua kwamba kuna watu ambao watakuwa hai wakati wa unyakuo na watabadilishwa tu miili na kwenda kumlaki Bwana hewani, lakini kuna watu waliokufa ambao watakuwa wamekufa watafufuliwa. Kwa swali ambalo anauliza, sijui anauliza kwenye engo gani, lakini kuna watu ambao hawatakufa kifo cha kawaida cha kuzikwa kulingana na andiko hili lilivyo hapa. Kama ukilisoma straight, kuna watu ambao hawatakufa. Paulo analizungumza kwa kifupi kabisa kwamba tuliosalia sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu. Kwa hiyo sijui kama alikuwa anazungumza swali kama hili kwamba watu ambao na wengine, yes, kuna wengine hawatakufa kabisa na haya mauti, lakini kuna wengine watakufa na wao watanyakuliwa. So nijibu kwa kifupi namna hiyo kwa dakika hizo hizo mbili unazokuwa na demand. Asante sana.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji, kwa kujibu vizuri kabisa swali hilo. Nina imani muuliza swali na kuona uko hewani, utakuwa uko sawa, na kama vipi unaweza ukatuongezea swali la nyongeza hapo. Na kama nilivyosema, basi kwa siku ya leo ni maswali na majibu pamoja na machangio. Kwa hiyo kama kuna mtu mwingine ambaye atakuongezea katika jibu, ni zuri zaidi, inatusaidia wengi zaidi kuweza kuelewa kila kitu kwa mapana tofauti. Tuendelee. Karibu karibu, angalia simu yako, upo katika mute. Utaanza kubonyeza alama ya nyota nambari 6. Utajitambulisha japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, and then utaweza swali lako ama kuchangia ndani ya dakika 2.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Naomba ongeza sauti kidogo dadangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Sasa hivi nakusikia. Jitambulishe kwa jina la kwanza na pale ulipo.
Mimi naitwa Prudence, napiga simu kutoka Kansas City, Missouri. Samahani kwa kidogo, niko kazini, nimejipata mahali naweza nisiwe nasikika vizuri, lakini nataka niulize swali langu.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya hiki kipindi. Kweli ni kipindi kizuri sana. Mimi na maswali mengi, lakini nitajaribu kuuliza, kama nitapata muda nitauliza tena. Mimi swali langu nauliza kwenye kitabu cha Agano la Kale, kama mnamkumbuka yule kuhani alikuwa kabla kuhani Samuel, yule Eli, kuna wakati watoto wake waliharibu katika nyumba ya Bwana walipokuwa wanatumikia, na baba yao akajaribu kuwaonya, akawaambia, watoto wangu, nimesikia yale mambo mabaya mnayofanya. Kama mkichukizana wenyewe kwa wenyewe Mungu ataamua, lakini mkimkosea Mungu nani atawaamua? Lakini baadaye ilionekana kwamba Eli hakusimama katika nafasi yake kama baba.
Lakini mimi ninavyoelewa, nilivyokuwa nasoma, naona kama alifanya kile alichotakiwa kukifanya, lakini bado Mungu alimlaani na watoto wake. Baadaye Mungu akasema kwamba hatainuka tena nabii katika huo ukoo, na wale watoto wakawa wamelaaniwa, hata Eli mwenyewe. Sasa mimi swali langu ni kwamba wale watoto walikuwa tayari ni watu wazima, kwani Eli alitakiwa kufanya nini? Mbona Mungu alikasirika na Eli?
Amen. Swali zuri kabisa hilo, na kushukuru dada yangu Pudensiana hapo hapo kazini ulipo. Naam, tuingie katika kulichangia ama kulijibu hilo. Unabonyeza kwanza alama ya nyota nambari 6 kwa hewani, tutafanya kujaribisha kuchangia ama kujibu swali. Karibu tuendelee. Kama nilivyosema, mtumishi yoyote anaweza akaingia kuchangia. Nafahamu kwamba nina nyundo ambayo naweza nikaitumia kuita mtumishi fulani fulani, lakini natamani mtu yoyote aweze kuingia, na kama nilivyosema, sio lazima awe mwalimu, mtu yoyote ambaye anaweza kuchangia hilo. Tuendelee. Kumbuka ni nia halisi ni kujifunza na kuwekana sawa katika haya maswali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu mtumishi.
Amen. Wakati nafundisha series ya umuhimu wa kuchukua hatua, nilikuwa nimezungumzia sana habari ya Eli na kwa nini Mungu aliamua kumpanishi, na kibaya zaidi hata Samueli naye watoto wake hawakufanya vizuri, kuhani ambaye alifuata baada ya Eli. Lakini kitu kimoja ambacho nilisema Eli hakuwa amekifanya, na nilikitolea mfano kwa babangu mwenyewe. Babangu ilikuwa usipokwenda kanisani ujue chakula utakisikia bombani. Alikuwa ana sheria kali sana kuhusiana na kanisa. Eli kama kuhani mkuu alikuwa kwenye position ya kuweza kufanya decision, na decision mojawapo ambayo angefanya, angewaondoa watoto wake kwenye position ya ukuhani, Hofni na Phineas, lakini hakuwa wameondoa, na kile kitendo cha kuto kuwaondoa na kuonekana kwamba hakuwa mkali inavyostahili, pale ndipo Mungu aliona kosa la Eli lilipokuwa. Utakumbuka tu ni reference moja hiyo ambayo alizungumza pale kwamba watoto wangu, habari zinazosikia juu yenu si habari njema, lakini hakuteki zile action ambazo zilikuwa ni nzito. Na ile hakuwa mtu mzee, alikuwa ni mtu wa miaka 55 labda nadhani by that time, lakini alishindwa kusimama na kuwakanya Hofni na Phineas ambao ndo walikuwa watoto ambao wameshikilia ile walikuwa makuhani kwa wakati huo. Hakuweza kutake action ya kuwastopisha kusimama katika sehemu ya ukuhani, aliwacha waendelee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Asante sana mchungaji kwa jibu zuri kabisa hilo. Labda nirudi kwa muuliza swali, tuko pamoja.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Yeah.
Changizo, karibu.
Yes, naongezea tu hapo Samuel wa kwanza ule mlango wa pili mstari utaka kupata habari nzima, anzia ule mstari wa 27 mpaka wa 30, lakini nataka tu kuchangia point ya mchungaji kwa kusupport na mstari kwamba huyu mtumishi Eli hakuwa chastise watoto wake namna ambavyo alitakiwa kufanya. Kwa unaona hapa analetewa onyo ule mstari wa 29. Again, kwa sababu ya muda tu nitaanzia ili katikati, kwa hiyo naweza nikamchanganya mtu, lakini kutaka kupata habari nzima soma ule mlango wote wa pili wa Samueli wa kwanza. So, kwa nini basi umejionea wivu tambiko na sadaka ndizoamuru watu waniletee? Wewe umewastahi watoto wako kuliko mimi kwa kujinenepesha ninyi wenyewe kwa kula sehemu nzuri nzuri za sadaka ambazo watu wangu wa Israel hunitolea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu wa Israel anatamka hivi, niliahidi kwamba jamaa yako na jamaa ya wazee wako watakuja mbele yangu kunitumikia milele. Lakini sasa Mwenyezi Mungu anakuagiza hivi, jambo hilo liwe mbali nami.
Kwa hiyo ule mstari wa 29 samahani, kusoma mpaka mstari wa 30, tunaona vile vile hapo kwamba huyu ndugu na yenyewe pia alichangia katika hakuwasimamia, hakuwa baba mzuri yani. Kwa maana nyingine vile vile yeye alikuwa na support matendo yao. Kwa hiyo nataka tu kuongezea kwa kutumia mstari hiyo point ya baba mchungaji. Amen.
Amen, amen. Labda kwa manufaa yangu inawezekana nimemisi, wengine wamekamata vizuri.
Amen.
Mtumishi, ulitumia kitabu gani hapo?
Sawa.
Nilitumia Samuel wa kwanza mlango wa pili ule mstari wa 29.
Oh.
Amen. Asante sana, sababu najua kwamba wapo ambao wananukuu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Nafikiri sauti mtumishi Gladness, but naomba ongeze sauti tuweze confirm.
Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu sana mtumishi.
Amen. Nawashukuru wachungaji wamejibu sahihi sana kabisa kabisa, lakini pale mwisho nafikiri aliuliza Samuel nani Eli kuhani yule alitakiwa kufanya nini? Aliuliza hilo swali Pudensiana aliuliza kwamba alitakiwa kufanya nini yule kuhani. Walivyojibu ni sahihi kweli, jibu linapatikana pale kwenye jibu kwenye mlango wa pili wa Samuel, lakini pamoja na kupatikana kwenye jibu sahihi, alitakiwa arudi magotini aombe toba, aombe msamaha kwamba Mungu, nimekosa, watoto wangu wamekosa, sababu watoto wake aliwaweka kule mbele wakala zile sadaka. Kinachoonekana ni kwamba walikula zile sadaka, wakuangalia kama ilikuwa ni sadaka ya fungu la kumi, sadaka malimbuko, yani walikula, walivuruga kule madhabahuni, na wale watoto inaelekea walifanya uchafu. Lakini tukumbuke inatokana na laana ya yule mama ambaye alikuwa anamtukana mwenzake na kumsodoa vidole, kumchokoza chokoza. Pale walikuwa wanawake wawili, kulikuwa kuna Hana na mwenzake Penina. Kwa hiyo Penina alikuwa mchokozi, kwa hiyo ile ilikuwa ni laana inayokuja nyuma kwamba kwa nini anamchokoza. Lakini sasa cha msingi yule baba kwamba hakusimama kama baba, hakusimama kama mchungaji, alitakiwa hivi aombe msamaha na waonye wale watoto kwamba hapa mmekosa. Ndio nafikiri swali lake lilikuwa la mwisho kwamba alitakiwa afanye nini? Alitakiwa aombe msamaha. Lakini majibu yote ni sahihi kabisa kabisa ya wachungaji waliopita, sahihi kabisa. Mungu awabariki.
Amen, amen, amen. Sana sana kwa changizo na vile vile jibu kutoka kwa mtumishi wa Mungu, mtumishi Gladness kutoka pale Mwanga, Tanzania. Gladness Msemo, sana sana katika hiyo. Tuendelee. Na vile vile muuliza na mnasikia mtu mwingine hapo.
Halo, Bwana asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.
Amka sauti kidogo, jitambulishe jina la kwanza.
Naitwa Mchungaji Elia Mwasambungu, nipo Dar.
Karibu mtumishi.
Nilikuwa nataka tu nichangie au niongezee kwa hapo walipochangia wenzangu watumishi wa Mungu kwa habari ya Eli, hasa kwa pointi hii aliyosema mchangiaji wa mwisho kwamba Mungu hawezi kutuadhibu au hawezi kumwadhibu mtu yeyote asipomuonya. Huyo Mungu anaweka maonyo ilipo ukishupaza shingo ama usipokubali ataweza kukupa hiyo adhabu. Ukisoma zaidi utaona kwamba hadithi hii inaonyesha Eli, Mungu huyu alimuonya sana kwa ajili ya watoto na hakuweza kujali, na inaonyesha kwamba watoto wake aliwaona tu ni watu wa kawaida, kwa kuwa yeye ndio kuhani, kwa hiyo wako sawa. Lakini Mungu akamwambia watoto wako wanafanya vibaya. Sasa huyu mtumishi hakuweza kujali kwa habari ya watoto, na tunajifunza hapo kwamba pamoja na kwamba kila mtoto hatachukua uovu wa mzazi wala mzazi hatachukua uovu wa mtoto, lakini watoto wanapokuwa mikononi mwetu, kumbuka kwamba ni wajibu wetu 100%. Tunahitaji kuwaonya, tunahitaji kuwafundisha, tunahitaji kutubu hata kwa ajili ya watoto wetu, hata kama hatujaona wamefanya kitu gani, hata tusipoona sisi wazazi, Ili kuwalea watoto na kuwasogeza mbele za Mungu, ndio maana tunahitaji kutoa hata sadaka kwa ajili ya watoto wetu, maana yamkini walipokwenda huko hawajafanya vizuri. So mimi najifunza juu ya Eli kwamba ajisahau kuona kwamba watoto wanahitaji kutubu kwa ajili yao, na inaonyesha kwamba huyu baba alikuwa hana ibada ya watoto, alikuwa hana kuwafanya watoto wamuone Mungu kwa ukaribu zaidi. So hii inatufundisha kwamba hatuhitaji kuwaacha watoto nyuma, na tunahitaji kuwaombea watoto toba. Tunahitaji kutubu kwa ajili yao, tunahitaji kutoa sadaka pia kwa ajili yao na kuinenea kabisa kwamba mimi natoa hii sadaka iwe ni ukumbusho kwa Mungu, kwa maana ya kwamba wewe unafanya kazi ukijua kabisa hivi ni viumbe halali vya Mungu. Mungu amekupa uwajibike kwa ajili ya hivyo viumbe. Kwa hiyo nitaka tu kuongezea. Asante.
Amen. Asante sana Mchungaji Mwasambungu kwa jibu na changizo zuri kabisa hapo. Wakati tunaendelea basi naomba nitambue watumishi wengine ambao nimeona wamejoin. Mtumishi wa Mungu Glory Show kutoka pale Arusha Tanzania na kutambua, na vile vile namuona Mama Kasha naye yupo katika line. Na naomba labda nimuingize Mama Kasha kwenye line moja kwa moja. Kama una nafasi nzuri ya kuzungumza utatuambia. Hili swali linaenda almost pale ambapo mtumishi wa Mungu Mwasambungu ameishia sasa hivi. Inahusiana na watoto wa watumishi, watoto wa wachungaji. Tumeshalizungumza hili before. Nakumbuka kutokana na huyu mtu ambaye ameleta hili swali. Anasema, je, tunaona sana watoto wa wachungaji wanapokuwa katika wamepitiwa na shetani kwa sababu wako kwenye spotlight, inafahamika ni mtoto mchungaji so and so, ama Mungu anakuwa anajaribisha kupambana ile familia kwa kupitia ule uzao? Je, tunaona zaidi dhambi za hawa watoto wa wachungaji na maaskofu kwa sababu ni watoto wa wachungaji na maaskofu, ama Mungu anakuwa anajaribisha kupunish yule mtumishi, yule askofu, yule mchungaji kwa kupitia kizazi chake? Mama, karibu. Simu yako bado katika mute, *6, alama nyota nambari 6.
Amen.
Amen.
Unisikia? Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Amen.
Unasikika?
Amen.
Amen. Yaani kama nilivyokuambia mtumishi Jerry, mimi ninavyoona hali ya watoto watumishi wanapopitia katika majaribu au katika njia ambazo si nzuri, mimi ninachokiona ni kwamba ni mojawapo pia ya majaribu kwa ajili ya watumishi, kwangu mimi ninavyoona, kwa sababu ukijua watumishi maombi yao, yani kama kuna kitu ambacho watumishi wa Mungu wanaomba ni watoto wao wakue na wamjue Mungu, wamtumikie Mungu. Lakini unapoona mtoto anageuka anaenda njia ingine, ni kitu ambacho kinakufanya tena wewe sasa akili yako yani uanze tena kuwa na wasiwasi na mwanao, baadaye ya kuweka 100% yani nani nguvu zako na akili zako kwenye huduma, kama tena adui anaitoa anakutoa anakugawa kama mara mbili, unakuwa tena unahangaika na mtoto na huku unahangaika na huduma. Kwa hiyo kwangu mimi ninaona kama ni jaribu kwa ajili ya mtumishi, na ndio maana hata wakati kule nyuma nilisema sometimes hata tukiona hivyo, baada ya kusema mtumishi so and so ni mtoto, ni kuomba kwa ajili ya yule mtoto, ni kumuombea na kumsaidia yule mtoto kwa ajili ya mtumishi na kuwaombea, kwa sababu ni jaribu kali sana kwenye nyumba za watumishi. Sio rahisi sana, unamtumikia Mungu, unawasaidia wengine wanaenda mbinguni na unaona wakwako kabisa wanaelekea kwingine. Ijapo huwa tunaamini kabisa kwamba watoto wa watumishi ni kama wamevishwa ile nani, sijui niseme kwa Kiswahili kizuri inaitwa nini, ambayo hata wafanyeje watarudi tu kwa Mungu. Hata nilikuwa testimony moja ya mtoto wa mchungaji wangu alikuwa jambazi kabisa, anaua, yaani akikukuta barabarani ukipona umshukuru Mungu. Alikuja kuokoka akamtumikia Mungu, na hakuna mtu aliyeamini kwamba huyo mtoto angeokoka. Kwa hiyo ni mapito tu, lakini hao watoto hawataenda kokote, mbinguni lazima wanaenda na sisi. Ni kuendelea tu kuwadai na kuendelea kuwapenda na kuendelea kuwaambia maneno mazuri badala ya kuwa Tuseme nini, badala ya kuwalaani tuendelee kuwajengea maneno mazuri. Samahani nimeingia late, naweza nisielewi wengine mmesema nini, labda naweza nikarudia, lakini kwangu najua kwamba nijaribu, kwa hiyo nimejaribisha kusema tu hivyo.
Amen, amen.
Samahani nimeingia late.
Karibu sana, asante sana katika hilo. Nafikiri nitakuwa niko sahihi kutafsiri kwamba jibu lako limelala kwamba inakuwa si jaribu la mtoto, bali ni Mungu anajaribisha aidha kumpunish ama kutoa fundisho kwa yule mzazi ambaye ni mchungaji ama askofu. Nafikiri nitakuwa niko sawa kama nimekusoma hivyo. So muuliza swali nafikiri iko interested kujua, je, ni watumishi ama ni mtoto anapita kwenye mapito kama mtoto mwingine wa kawaida. Kwa nafikiri nimeweza kukusoma hivyo, kama sivyo of course utaweza kurudi hewani muda wowote. Asante sana katika hilo.
Bwana asifiwe.
Ndio hivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, sorry.
Amen. Nimesikia sauti ya mchungaji hapo, naomba nikusubirishe sekunde chache tu ili nipate ndio au hapana kutoka kwa Mama Kasha na kuja kwako.
Bwana
Nimekuelewa vizuri hapo mtumishi Mama Kasha?
Yeah, nilikuwa ninasema ndio hivyo, na hata sio watumishi tu, mtu yoyote ambaye anamtumaini Mungu mwanaye akiwa vibaya ni jaribu. Kwa hiyo ni jaribu kwa Mungu.
Amen.
Sawa.
Amen. Asante sana. Naam, mtumishi karibu.
Bwana asifiwe.
Amen, amen. Nafikiri ni Pastor Momanyi huyo.
Amen, amen. Ndio mimi.
Naam.
Mimi pole, nilikuwa ile swali la kwanza mliniuliza, nilikuwa mute na nilikuwa najiongelesha tu, so by the time nimejaribu kuingia nikapata mmejibu.
I'm so sorry.
So ni mambo ya teknolojia, lakini ningependa kuchangia hili suala la mtumishi Eli na watoto wake, ambaye ni suala linasumbua watumishi wengi sana. Lakini tunaona hapa Mungu ametuma prophet ili aende kumwambia Eli ameshindwa kudiscipline watoto wake. Kwa hivyo ni jukumu lake, anaenda kumpa adhabu sababu ameshindwa kufanya nini? Kudiscipline watoto wake. Tunaona watoto hao walikuwa wanafanya mambo mabaya, wanachukua zile sacrifices, wanachukua zile vitu mzuri kwa kanisa, wanachukua vitu wanaenda kutumia na wanawake. So ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kimemuudhi Mungu. Hapa tunajifunza nini? Kama wewe mtumishi wa Mungu umekaa vizuri katika maisha yako yote, shetani huwa anakutafuta mtumishi kupitia njia zote. Akishindwa kukupata, atatafuta watoto wako, ama atatafuta mke wako, ama atatafuta watu ambao wako karibu na wewe ili aweze kukuangusha. Sasa hapa shetani aliingilia hawa watoto ili waweze kumdiscipline, kumwangusha huyo mtumishi wa Mungu. So sisi watumishi, kwanza nipeane mfano, ikiwa kama wewe ni mtumishi wa Mungu, upate watoto wanacheza kule nje na mtoto mmoja huko wa mtumishi, watu wataanza kuangalia ule mtoto wa mtumishi amefanya nini. Hata wengine wakikosa, news itakuja imulike ule mtoto wa mtumishi, ndio wajue yeye alifanya nini. Of course kulikuwa na watoto wengine, lakini watafuatilia mtoto wa mtumishi ili wajue alifanya nini. Kwa hivyo kuna shida ambaye inafuatilia watumishi, sababu tumesimamia kusudi la Mungu, na hapa shetani anatafuta watumishi throughout the day. Sasa kitu ya kwanza ningeomba, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, omba toba juu ya familia yako. Labda wewe umewekwa hapo ili usimame kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya kijiji yako, kwa ajili ya mji wako, mahali umetoka. So inabidi uwe kila kwanza, omba msamaha, pigana na ule shetani ambaye anatumia yule ako ndani kwa wale watoto. Watoto wanaweza kuwa hawajielewi. So inaweza kuwa ni wewe unatafutwa kupitia hii. Of course alionywa Eli pia naye kuna mahali alikamatwa, kuna mahali aliteresa. I'm very sure Mungu hakuja kumwadhibu kabla hajampatia warning. Mungu ni Mungu wa mapenzi. Mungu anatupenda. Lazima atupe onyo katika ndoto ama apitie kwa mtu fulani acha kukupa onyo. Lakini inaonekana Eli naye alilala akasahau kazi yake ya kuwa kuhani mkuu. Kwa hivyo inabidi sisi watumishi tuwe tunakuwa karibu na Mungu, tuwe na Spirit ile ya kuconnect na Mungu, Roho Mtakatifu awe pamoja nasi all the time, ndiye aweze kutuonyesha nini inaendelea katika maisha yetu, katika familia zetu, katika watu ambao tunafanya kazi nao. Hivyo it is very important you connected. Lakini if you are not connected with the Spirit, Mungu ni rahisi sana kukutema, alafu akakuacha shetani akakuingilia, anapitia kwa watu na wakuanguza very easily. Kwa hivyo ni lazima tujue zile maroho ambazo zinafuatilia wale watu tuko pamoja nao, na lazima wewe kama kuhani huwe connected katika Holy Spirit ambaye atakuongoza kukuambia ni vitu gani vinavyoendelea katika watu ambao uko karibu pamoja nao. Mungu awabariki sana. I hope nimejibu, lakini tuendelee mbele.
Amen. Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Mchungaji
Amen. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Momanyi. Amen, amen. Nafikiri kuna nyongeza hapo na nalazimika kwenda ladies first. Nitaanza na mama mchungaji and then nitarudi kwa mtumishi Kwela. Mama Mtoshobia, karibu mchungaji.
Asante. Naomba kuongeza kidogo katika jibu alilojibu mama Shao, kabla narudi nyuma. Linahusu watoto hivyo hivyo. Na pointi yangu nyingine nafikiri mchungaji Manya ameisema, lakini nitaka kusema kwamba kwa kweli watoto wa watumishi au watoto wa wachungaji ni watoto kama watoto wengine, tusisahau hiyo. Isipokuwa kweli wananyoshewa kidole kwa sababu ni watoto wa watumishi, ni watoto wa wachungaji, wanataka waonekane kwamba wenyewe hawawezi kukosea, wenyewe wako pure 100%, lakini kweli ni watoto kama wengine, wanakosea kama watoto wengine, wanajaribiwa kama watoto wengine. Jambo jingine ni kwamba watoto tunawalea vizuri, tunajitahidi kama Mungu anavyotuwezesha humo ndani, lakini sasa wanapokuwa watoto wa watumishi au watoto wa wachungaji wakatoka nje wakaenda labda mashuleni, labda ni boarding au ni wapi, wakakutana na vijana wengine, wanataka kutest yale mambo ambayo wanalewa mle ndani, wanasema kwamba msifanye hiki, msifanye hiki, wanakutana na vijana wengine, pia pressure inawatuma kwamba na wenyewe wakaonje kile na kile na kile. Kwa hiyo unakuta watoto wako wameshaingia kwenye mambo ambayo wewe ukuzania kwamba watayafanya, lakini wanayafanya huko, na wewe ukiambiwa labda unasema mimi mtoto wangu hawezi kufanya hiki. Kwa kawaida watoto huwa wazazi huwa tunakataa, lakini kumbe mtoto ameshakwenda huko nje, amepata watoto wenzake wengine wameambiwa hiki na hiki na hiki na hiki, na yeye unakuta ameshaingia majaribuni. Jambo jingine ni kwamba sisi watumishi pia wakati mwingine tunajisahau. Ni kweli unahubiri watu wengine, unawasaidia, unakuta wanakwenda mbinguni, lakini kumbe nyumbani kwako mambo yanaharibika. Nitatoa mfano kidogo tu wa haraka. Kuna mchungaji mmoja alimaliza kipindi chake cha kazi akastaafu, wakamfanyia sherehe. Wakati pale wanafanya sherehe nyumbani kwake, watu wamezungumza, wamemaliza, familia nzima imemaliza. Basi mtoto mdogo ambaye alikuwa wa mwisho naye akataka kusema, akasema anashukuru sana baba yao amemaliza kazi nzima, lakini akasema lakini sisi nyumbani hatukuwa naye. Yaani yeye wakati wote yuko kwenye kuhudumu, wakati wote yuko kwenye kutumika huko. Yaani sisi hatumjui, yani ule muda wa kukaa na watoto wako ukawajua ukawafahamu wanakwenda wapi, rafiki zao ni nani, yani huna maana kila saa uko kwenye kuhudumu. Na ni kweli ni vizuri unahudumu, lakini sasa huduma ianzie nyumbani. Sisi watumishi pia tujiangalie katika hilo, na yenyewe linaleta shida kwenye watoto wa watumishi. Asante na Mungu akubariki.
Amen. Asante sana kwa jibu zuri kabisa hilo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Naomba ujitambulishe kwa jina na pale ulipo.
Mimi naitwa Glory Shaw, natokea Arusha. Kwanza nishukuru Mungu sana kwa somo, swali zuri mno la baraka ambalo lingekuwa kiini kikubwa sana kwa siku ya leo na kwa familia za siku za leo.
Amen.
Jibu langu la kwanza nimemaliza hapa, mama msemaji wa mwisho amemaliza. Nilitamani kuongea mambo makuu mawili. Nilitamani kusema la kwanza kabisa, mtumishi wa Mungu mpakwa mafuta wa Kristo kama mtumishi, awe ni mchungaji, askofu, mtu yoyote ambaye ni kiongozi madhabahuni, hakubali kuwa kwamba yeye ni mtumishi na ni kiongozi, lakini ni baba kama baba kama mababa wengine walivyo nyumbani. Utambue nafasi yako kama baba na ufanye kama baba, kulea watoto kama baba, ukiwaonyesha ule utumishi wako wauweze kuwaheshimu. Heri watoto wake, hawa ni watoto wake wa kuwazaha. Hakuwaonyesha kwamba yeye ni kwamba waheshimuje madhabahu. Alafu jambo lingine ninaomba ili niliombe na wachungaji waangalie mara mbili kwamba wakati mwingi wachungaji tumekuwa ni wazuri, ni watumishi wazuri, lakini tunasahau kutoa sadaka kwa ajili ya watoto wetu mara nyingi sana. Niombe kusema hivi, sadaka inaongea. Na unapokuwa kama baba, hakikisha wewe ni mchungaji na una nafasi ya kukaa na watoto, kuwaambia mambo yote ya Mungu, kuwaambia mambo yote ya maisha kama baba na kama mchungaji. Watoto wajue utumishi wako vizuri nyumbani na wajue nafasi yako kama baba nyumbani. Maana yake ni nini? Ni kama ninaposema hivi, mchungaji ana mke, anamheshimu kama mke wake na anataka aonekane kama mke wa mchungaji kwa kuvaa kila kitu, anafanya kama mume wa mke. Na hivyo hivyo kwa watoto, uwe baba na umfundishe mtoto mambo yote ya mbinguni na mambo yote ya duniani. La mwisho, mchungaji asisahau kwamba yeye ndiyo yuko mbele za Mungu, responsible kudedicate watoto wake mbele za Mungu. Maana Biblia inasema mimi na uzao wangu tutakutumikia, kama Joshua anavyosema, na wewe na watoto wako utamtumikia Mungu. Alafu la mwisho niombe kusema hivi, watoto wa wachungaji popote watakapokuwa, watoto wa watumishi, Mungu atawachukua tu, hata kama watapotea, lakini watarudi mbele za Mungu. Kwa kama tunavyosoma kwenye Isaya 54 na mstari ule wa 13 kwamba watoto wako wanafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa nyingi. Hata wakipotea, Baba atawatoa kwa ajili ya utumishi wako. Ila ninaomba kuomba wachungaji wawe na nafasi na watoto, wawe na vile wanavyofundisha watu wengine, na watoto wao wawafundishe. Na usisahau, hata kama we ni mchungaji, wakati wa sadaka dedicate your child. Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen. Amen.
Amen.
Sana sana katika jibu hilo zuri kabisa mtumishi wa Mungu Gladys Shaw kutoka pale Arusha. Nina maswali mawili ambayo nitajaribisha kuona kama yataweza kuingia. Haya yanaturudisha Agano Jipya. Moja ni rahisi ambayo tumelizoea, so swali rahisi basi ni mstari rahisi ambao tunaofahamu. Kile kitabu cha Malakai 3 mstari wa 10, Malakai 3:10 anasema, leteni zaka kamili ghalani ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo. Keyword, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbingu. Sasa swali inasema hapa, kwa nini Biblia inasema mkanijaribu katika eneo hili la utoaji tu? Nafikiri muuliza swali anapata impression kwamba hiyo ndio sehemu pekee ambayo Mungu amesema mnijaribu, na ilikuwa ni sehemu la utoaji. So swali la kwanza hapo, je, hiyo ndio sehemu pekee ambayo Mungu ametudare tumjaribu katika utoaji, ama kuna sehemu nyingine ambazo Mungu amesema mnijaribu? Karibu mtu yoyote, tumebakiza kama dakika 9 hapa kabla ya team 70. Kwa hiyo katika jibu lako naomba nikufinye ndani ya dakika 3. Tuendelee. Angalia simu yako, alama nyota namba 6, tujaribishe kushughulikia hili swali. Kwa nini Biblia imesema mkanijaribu katika eneo la utoaji tu? Na je, kuna sehemu nyingine ambayo Biblia imesema Mungu amesema mnijaribu, ama ni sehemu ya utoaji peke yake? Mchungaji Nasua.
Bwana asifiwe.
Amen, amen. Nafikiri ni mchungaji Momanyi huyo, kama sikosea, naomba ongeza sauti kidogo mtumishi.
Yes. Bwana asifiwe tena.
Amen. Amen, amen. Sasa nasikia vizuri.
Amen. Amen.
Hapa ndio sehemu najua peke yake ambaye Mungu amesema tumjaribu, because anatuhakikishia ukimtolea sadaka, sadaka inafungua milango na sadaka inakulinda katika maisha yako. Hii ndio sehemu ambaye wafuasi wengi ama watu wanafunzi wengi wa Kristo wengi wanakosea. Wanafikiri kwenda kanisani, kuimba, kufanya nini.
Kutoa sadaka ni kitu ambacho kinakuunganisha na madhabahu yoyote ambayo unasali. Kwa hivyo ni kitu Mungu aliona ni kitu ambayo watu wengi watakuwa na shida kufanya. Ndio sababu akasema mnijaribu kwa hii, na mimi nimeona kweli ukitoa sadaka, na nimehubiri siku kila siku juu hii swala, ukimtolea Mungu sadaka vile amesema atakufungulia milango, amekuambia Mungu sio mwanadamu akasema uongo. Wewe ukishatoa umemaliza, mwambie Mungu umesema ni kujaribu na kulingana na maandiko, na kweli Mungu atakubariki na atakufungulia milango. Lakini ukitoa kutoka kwa moyo wako, usije ukapata 10,000 ukatoa 200 alafu ukafikiri Mungu. Utoa fungu la 10 na toa sadaka ile inamfurahisha Mungu, na kweli utaona mafanikio na baraka, na Mungu atakulinda. Amesema atakuzingira hata maadui hawatakuona, atakuzingira kutokana na magonjwa, atakulinda na atakubariki na atakufungulia milango ambaye adui hawezi kufunga. Kwa hivyo ndio sehemu peke yake mimi najua Mungu amesema tumjaribu. Kwa hivyo nawapatia changamoto, mjaribuni muone, mtaona kweli kabisa kuna jambo Mungu atafanya katika maisha yako.
Amen.
Utoe na kulingana na vile maandiko yamesema. Kama ni fungu la 10, toa 10%. Ukitaka kutoa zaidi ni sawa. Alafu toa sadaka, sadaka ambayo inampendeza Mungu, sadaka ambayo itakufanya usikie uchungu. Utaona Mungu akifanya jambo katika maisha yako. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Amen.
Sana sana mtumishi wa Mungu kwa jibu zuri kabisa hilo. Nitaruhusu yule ambaye ana mfano tofauti, kwa maana kwamba kama unafahamu kuna sehemu nyingine Mungu alijaribu uingie. Same time nitaingia katika swali lingine hapa la Agano Jipya. Kama nilivyosema, kama una nafasi unaweza ukaingia. Hii ni sehemu ya Biblia ambayo wengi tunapenda kuisoma na and we get lost kwa sababu kunakuwa kuna historia kubwa sana. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 6 mstari wa 10. Kwa kifupi tu inazungumzia kizazi kile cha Nuhu, kwamba Nuhu alizaa watoto watatu wa kiume, Shemu, Hamu na Yafethi. And then ikatoka hapo, kama ukiendelea kusoma kile kitabu kinasema fulani akazaa fulani na fulani na fulani, then ikatoka taifa fulani. Sasa inakuja swali kuhusu nchi hii ya Marekani. The Beacon of Hope inatamkwa sana na vile vile huwa iko mstari wa mbele, ama niseme iko inakaa mstari mmoja na taifa la Israel, wanaoimbia sana taifa la Israel. Swali hapa inasema kwamba hii nchi ya Amerika, sio bara, nchi ya Amerika ilitoka katika uzazi wa nani? Aidha katika hawa watatu ama kwa mwingine ambaye unaweza ukamuunganisha kwamba ametoka katika hawa. Karibu mtu yoyote.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Naongeza sauti tena, sauti mtumishi. Amen. Karibu mtumishi Msemo.
Amina. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba nirudi pale kwenye swali lile la pili lilopita la sadaka. Hebu naomba kama kuna mtu ana Biblia hapo, maana kwangu hamna umeme leo. 50, tusome pale Zaburi ya 50 mstari ule wa 5 na wa 6. Nijibu kwa haraka pale. Na ule mstari wa 6 kwenye ile swala la sadaka.
Umesema ni Zaburi ya 50.
Mstari ule wa 6. Hata tusiende wa 5, ule wa 6.
Amen. Amen. Basi nitasoma Zaburi 50 mstari wa 6 kama ilivyoandikwa. Na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliye hakimu. Amen.
Ya, ukisoma mstari wa 5 pale anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya dhabihu.
Waliofanya agano nami.
Msoma mstari wa 5 pale.
Yep.
Ya.
Naam. Mstari wa 5, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Amen.
Na mbingu zitafunguka. Ina maana katika sadaka mwenye haki ni Mungu peke yake. Kwa hiyo jibu alojibu mchungaji Momanyi na msapoti, lakini unaitoaje hiyo sadaka yako? Labda hiyo leo ni swali la mwezi unaokuja, inatolewaje hizo sadaka kwa sababu ya muda na ili wengine waweze kujibu. Lakini kweli watu watoe sadaka kwa ajili ya wale Tulivyokuwa tunaongea mtiririko, kwa sababu na mimi nilichelewa kuingia kwa sababu ya network na nini. Ni kweli swala la sadaka lina ukombozi juu ya watoto, na swala la sadaka kwamba hakimu wetu wa mwisho ndiye Mungu peke yake. Anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya nami agano kwa sadaka. Kwa hiyo lipo jibu kwamba Mungu anaposema leteni zaka kamili ghalani mwangu na mnijaribu, na kule anasema nikusanyieni wacha Mungu wangu. Angalia majibu haya yanaenda. Mungu ndiye hakimu wa kila jambo. Amen. Nashukuru.
Amen. Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu, mtumishi Gladness, kwa changizo zuri kabisa hilo, na amini msiamini, muda umetupiga mkono kwa siku ya leo. Tumemaliza dakika zetu 60. Team 70 wanajiandaa kuingia tayari. Naomba nichukue muda huu basi niwashukuru wote kabisa. Kuna maswali mengi ambayo hatujapata nafasi ya kuuliza kwa siku ya leo ama kuchangia zaidi. Tutapata nafasi hiyo katika vipindi vijavyo, ama niseme katika Alhamisi ya mwisho inayokuja. Niwashukuru wote ambao waliweza kuleta maswali yao kwa siku ya leo. Tumeweza kushughulikia maswali 7 na tumeweza kupata majibu au machangizo 13. Niwashukuru wote ambao waliweza kuchangia, wakiongozwa na mchungaji Absalom Nasua, mchungaji Gwela, mchungaji Mwangesho, mchungaji Mwasambungu, mtumishi wa Mungu Mama Kasha, Pastor Mumanyi. Tumetoka kumsikia mtumishi wa Mungu Gladness Msemo kutoka pale Moshi Tanzania, na vile vile kutoka Arusha Tanzania mtumishi Gladys Shaw, na tulipata nafasi ya kumsikia mama mchungaji Mama Mtashobia akichangia swali kutoka pale PA. Tunashukuru wote, kama nilivyosema, ni kipindi kizuri, maswali yapo mengi na tutaendelea hivi katika ile Alhamisi ya mwisho wa mwezi ujao. Lakini kabla tujaagana kwa siku ya leo, basi kama tuko katika nafasi nzuri ya kuzungumza, naomba nimkaribishe tena mtumishi wa Mungu Pastor Absalom Nasua aweze kutuaisha kipindi chetu kwa sala ya jioni. Karibu mtumishi wa Mungu Pastor Nasua.
Amen. Asante sana Brother Jerry. Lakini na mimi nimshukuru Mungu kwa ajili ya wachungaji wenzangu, watumishi wenzangu ambao kwa pamoja tumeweza kushirikiana kujibu maswali yote ambayo yamejitokeza katika siku ya leo. Mungu awabariki sana sana. Basi amen.
Amen.
Asante sana. Niende kuahirisha ibada yetu. Baba na Mungu tunayekutumikia, tunakushukuru kwa uaminifu wako. Umekuwa pamoja nasi kwa dakika 60, umetufundisha kwa namna ya maswali na majibu, na sasa Mungu tunarudisha sifa na heshima na utukufu mikononi mwako. Mungu kamlinde kila mmoja wetu, ukaendelee kumvuta karibu na wewe, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Baba na Mungu wangu, naomba na kushukuru. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu Pastor Absalom Nasua, mchungaji kiongozi wa makanisa yetu ya Umoja, kwa nasaha zako na vile vile kutuarisha kipindi kwa sala ya jioni. Na niwashukuru basi wote kwa niaba ya dawati zima la Bible Study ambao tumeweza kuwa pamoja kwa siku ya leo. Niwashukuru wote ambao mmeweza kuuliza maswali na wale ambao mmeleta maswali. Samahani katika wale ambao hatukuweza kuingia katika maswali yenu, lakini hayatopotea. Tunategemea kwamba aidha atapata nafasi katikati ya mwezi ama yanaweza kukutana tena mwisho wa mwezi, Alhamisi ya mwisho, katika kipindi kingine cha maswali majibu kwa dakika zote 60. Kumbuka basi kuishi kwa Bible Study ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyojia kwa hisani ya makanisa ya Umoja. Team 70 wanaanza muda huu. Ukitoka tu hapa tafadhali uingie kule. Mtumishi wa Mungu Winnie Mlindwa atakuwa anaongoza kwa siku ya leo. Bible Study itarudi tena katika kipindi chetu cha kawaida Alhamisi ijayo muda na wakati kama huu, na prayer line kama kawaida saa 12 asubuhi kwa saa za pale Texas. Tunawatakia wote amani ya Bwana, usiku mwema, tukutane tena katika vipindi vingine. Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen.